Naam, swala bado ni matokeo ya mtihani wa kitaifa kwa watahiniwa wa kidato cha nne mwaka 2020, na mwanahabari wetu ambaye siku zote amekita kambi katika kaunti ya Busia, Robert Malala, alipata fursa nzuri sana ya kutangamana na kuwa na mahojiano ya moja kwa moja na mwanafunzi wa kwanza kaunti ya Busia na ambaye ni wa saba nchini kwenye mtihani huo kutoka eneo bunge la Teso Kaskazini, kaunti ya Busia, ambapo ni kijiji cha Amoni. Shangwe, nderemo, vifijo na vigelegele vilishuhudiwa kote, na mwanahabari wetu anatusimulia.
Naam, ni kweli mwenzangu, ukiwa katika studio zetu mjini Bungoma, vile ulivyosema, niko katika maeneo ya Amoni katika boma la kijana ambaye ameibuka wa saba katika matokeo ya mtihani wa KCSE mwaka huu, na anatoka hapa katika kaunti ya Busia, kijana ambaye alisoma katika shule ya msingi ya Amoni kisha akaenda shule ya upili ya Kapsabet katika kaunti ya Nandi. Kijana huyu ambaye anafahamika kama Kenneth Oranga, niko hapa naye, pengine nitaweza kuzungumza moja mbili naye pamoja na wazazi wake. Labda Ken, karibu sana, hongera kwa ushindi huu. Tuelezee ya kwamba unajihisi aje baada ya kuweza kuibuka wa saba kote katika taifa la Kenya?
Nimefurahi sana, yani sikuwa naamini, sikuwa na expect, lakini nimefurahi sana. Shule ya msingi nilifanya Amoni Primary School mwaka 2016 nikaibuka na marks 407.
Na labda matokeo haya ulikuwa umeyatarajia, na vile ulivyopata matokeo kwamba wewe ndiye wa saba kote katika taifa la Kenya, umejihisi vipi?
Kusema ukweli, sikuwa natarajia kuwa sawa. Mimi nilikuwa natarajia tu kupita, nilikuwa naomba nipate A, at least nifanye course nataka, but vile nilipata tulikuwa na dad hapo ndani, tukapata CS akiongea, akavile alinitaja jina hadi nikastuka tu, sikuamini. Yani nikabaki tu hapo niko dazed na shangaa nini inafanyika. Yani I was so happy I couldn't even say a word. Yani nilikuwa nimefurahi sana.
Na labda ni nini ambacho kimechangia kwa matokeo haya au wewe kuibuka katika nafasi hiyo?
Kusema kweli, yani kitu mimi najua imenisaidia sana ni Mungu. Ile yenye everything I did I put, nilimwekea yeye. Yani nienda alikuwa ananiguide, yeye ndo namuomba kila siku, namwambia tafadhali God, I'm doing this paper today, please help me, guide me, protect me. As nikipata hii at least unipatie wisdom. If I do this paper, let me do it to my best. Na I think yeye ndo aliniguide through the whole paper, the whole session. At least yeah, I think hii results yote ni yeye tu.
Na labda Ken, unatarajia kusomea nini maishani?
Mi nataka kuenda kufanya Bachelor of Medicine, nataka kuwa neurosurgeon.
Na ukiwa katika ile harakati ya kusoma kuanzia kidato cha kwanza hadi cha nne, changamoto ilikuwa nini? Manake tunajua kwamba mwaka uliopita ulikumbwa na janga la corona.
Yeah, corona ilikuwa yes, ikatu affect watu wengi sana. Students wengi tu, yani most kuna wenye tuli give up, karibu watu wa give up kusoma. Mi kusema ukweli, kuna time nilianza kuchoka. Hiyo 7 months nilikuwa nimechoka kabisa, nang'ang'ana nang'ang'ana, nimechoka, but through the advice of my mom, through the pressure walikuwa wanatupea kama relatives, at least nikajaribu kwenda shule nika keep up, and I think hiyo ndio ilinisaidia.
Na ni nini ambacho labda utaambia taifa la Kenya na vilevile wanafunzi wenzako ambao bado wako katika shule wanaendelea kusoma?
Naweza waambia hii kitu inaweza fanyika. Just, mimi hata sikuwa na expect.
Kwa hakika vile unavyoshuhudia katika boma hili ni hali ya furaha, na vile vile niko na wazazi wa kijana Ken. Labda nitaanza na mama yake. Mama, songa karibu, tuelezee majina yako na unajihisi aje kutokana na ushindi wa kijana yako.
Mimi kwa jina naitwa Lihayo Jen. Nimefurahi, nasema ni asanti kwa Mungu kwa maana sikutarajia, nilikuwa najua mtoto anasoma kwa bidii atapita, lakini sikutarajia kwamba atakuwa nambari 7 Kenya mzima. Lakini nashukuru Mungu kwa vile amemtendea. Nasema ni asanti hata kwa jamii ambao walisimama na kijana na mimi pia kwa masomo yake.
Na vile vile katika boma hili kunaye babake Ken, yuko hapa, labda atazungumza mawili matatu kutokana na ushindi huu. Karibu sana, tuelezee majina, alafu kama mzazi unajihisi vipi?
Asante. Kwa jina naitwa Reverend Edwin Lihayo, mchungaji katika kanisa letu la Kianglikana Diocese ya Katakwa, parishi inayoitwa Katakwa. Kama mzazi nahisi kufurahi kwa maana nilitarajia kweli kijana atafanya vizuri, kwa sababu alikuwa ni kijana ambaye ako na bidii na nilitarajia atapita, lakini sikutarajia atapita kiwango chenye amepita.
Lakini mimi nashukuru Mungu kwa ajili ya kila kitu, na hasa nikishukuru jamii kwa kuweza kusimama pamoja nasi kwa ajili ya kusomesha huyu mtoto, kwa sababu ilikuwa wakati mgumu. Hiyo wakati pia nilikuwa nimerudi class, hasa nilikuwa najitafutia school fees yangu na yake pia na hali ya nyumbani, lakini nilishukuru Mungu tumemaliza wote salama, tukishukuru kwa Mungu ametuwezesha.
Labda kama mzazi wa Ken, changamoto imekuwa ipi tangu alipoingia shuleni hadi mahali ambapo amefika sasa?
Hakuja kuwa na changamoto kubwa sana, isipokuwa tu ni changamoto ya kutafuta karo, lakini naona Mungu alitushindia.
Asante. Labda kabla hatujakata, kuna mheshimiwa ambaye ni mwakilishi wa wodi katika wodi hii ya Malaba ya Kati, ambaye pia amesikia matokeo haya jinsi yalivyosemwa na amekimbia katika boma hili ili kuweza kufurahia kusherekea pamoja na wanafamilia hii. Labda tuweza tu kumsikiza kidogo, utatuelezea majina alafu tuelezee kama mwakilishi wa wodi hii unajihisi aje, maanake umezalisha kijana ambaye ameibuka wa saba katika taifa la Kenya.
Asante sana. Mimi naitwa Mheshimiwa Bernard Bela Papa, MCA wa area hii, Malaba Central Ward, Teso North Sub County, Busia County. Kwa kusema ukweli, leo nimefurahi sana kwa sababu ya matokeo ambayo kijana huyu ametupatia. Hii ni hongera kubwa kwa boma hili na sana sana kwa huyu kijana ambayo ametuweka kwa map ya Kenya yote nzima kwa sababu ya hiyo matokeo nzuri.
Kijana huyu ameweka kaunti ya Busia katika ramani ya taifa la Kenya, lakini ukiangalia shule za eneo la magharibi mwa Kenya hazijafanya vyema sana. Ni nini ambacho unafikiria kwamba ni changamoto ambayo inakumba sekta ya elimu katika eneo la magharibi na viongozi wanapaswa kufanya nini?
Na ni changamoto kubwa ambayo tuko nayo kama Busia County ama Malaba Central Ward ni shule zetu haziko equipped. Walimu ambayo wako kwa mashule zetu ni wachache sana. Pengine ukiangalia shule kama ya Malaba, St. Teresa Malaba, utakuta ya kwamba watoto wako zaidi ya 500, lakini walimu ambayo TSC imetuma hapo ni walimu less than 5. Hii shule ambayo kijana huyu amesomea ya Amoni iko in a pathetic situation ambayo tunaomba pengine kupitia kwa Magoha ambayo ndio waziri wa elimu akuje afanye recognition ya huyu kijana kwa kupitia kwa hiyo shule ili ionyeshe ya kwamba watoto wetu wengine wote wafuate hiyo example na waendelee kufanya vizuri katika shule, na rasilimali mingi pia iletwe katika Busia, sana sana Malaba Central Ward ambayo imeproduce leo the best of the best. Thank you.
Asante mheshimiwa. Haya yanajiri tu masaa machache tu vile nimekuelezea, bado mengi yanazidi kuchipuka, na hadi wakati huu ambapo tunaenda hewani, kaunti ya Busia tulikuwa tayari tushabaini ya kwamba miongoni mwa shule ambazo zimefanya vyema katika kaunti hii kunayo shule ya upili ya wavulana ya Nambale mjini Nambale ambayo mwaka uliopita iliweza kupata alama ya wastani ya 6.2 na leo hii wameweza kusonga mbele au kunawiri vyema na kupata alama ya wastani ya 6.5. Mengi tunajua kwamba tazidi kuyajua jinsi hali inavyoendelea, na nashukuru sana pengine kutoka hapa katika eneo la Amoni, eneo bunge la Teso Kaskazini, kaunti ya Busia, niite Robert Malala.
Asante mwanahabari wetu Robert Malala kutoka Teso ya Kusini, kaunti ya Busia, nyumbani kwa kina Kenneth. Na tunasema kwamba hongera kwa juhudi alionoa makali, na kwa sasa anakulia vulini.